Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mchezo dhidi ya Al Ahly na Simba Sports Club ambao utapigwa pale Misri Cairo kesho kwa saa za Afrika itakuwa ni saa 5 usiku. Samu, unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Utakuwa ni mchezo wenye ladha ya kipekee, lakini pia utakuwa ni mchezo mgumu. Utakuwa ni mchezo mgumu sana. Ukiangalia Simba amepoteza akiwa nyumbani kwake katika dimba la Benjamin Mkapa, yani ameruhusu kufungwa tena mapema dakika ya 4 tu. Na Simba baada ya kufungwa lile goli alipotea kimchezo, hatimaye tukaona anapata nafasi nyingi za wazi anashindwa kuzitendea haki. Kwa hiyo huu tunatarajia kuona mchezo mgumu wa aina fulani hivi. Kwa sababu wale Al Ahly wakiwa kwao huwa hawakubali kushindwa, huwa hawakubali kupoteza. Na ukiangalia nafasi yao ya kushinda wanayo, kwa sababu wana alama tatu mpaka sasa hivi ambazo wamezichukua ugenini. Kwa hiyo Simba ili ashinde inabidi ashinde mabao mawili na asiruhusu goli moja. Je, itawezekana?
Hivyo Simba wanaenda wakijiamini, wao wanasema kwamba mpira 70% walimiliki wao, hivyo wanaenda na confidence ya kwenda kushinda mchezo huo. Unafikiri kumiliki mpira ndio kunafanya Simba aende kupata matokeo au utabaki kusema mpira ni mchezo wa kimakosa, atakayekosa lazima aadhibiwe?
Kinachoangaliwa kwenye mchezo, kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, hakiangaliwi kumiliki mpira. Kinachoangaliwa ni point. Je, umeshinda magoli mangapi? Je, umechukua alama tatu ngapi? Kwa sababu Al Ahly yeye sawa hajamiliki, amemiliki Simba, lakini alama tatu amezichukua. Kwa hiyo cha muhimu kinachoangaliwa ni kuchukua pointi, sio kumiliki mpira. Cha muhimu ni kuchukua pointi tatu tu. Simba nafasi ya kushinda bado anayo, maana dakika 90 za mchezo ni nyingi, uwezo wa kushinda Simba nao. Cha muhimu anachotakiwa kufanya Simba hainatakiwa asipoteze. Anachotakiwa kufanya Simba inabidi atumie vitu viwili kwa wakati mmoja. Aweke ulinzi wa kutosha sana katika eneo lake la goli, lakini wakati huo huo akiwa ameweka ulinzi aweke mashambulizi ya nguvu. Simba hawaende kupoteza, wanaenda kutafuta alama tatu. Kwa hiyo Simba inabidi asipoteze, atakapoanza mchezo aweke mashambulizi ya nguvu, wakati huo huo anaweka mashambulizi ya nguvu, aweke ulinzi wa kutosha katika eneo lao la beki, kwa sababu Al Ahly wanafungika vizuri. Tunaona hata katika dimba la Benjamin Mkapa Simba aliwapelekea moto na waliokubali mziki, ila kilichowabeba wao waliona udhaifu wa Simba, hatimaye wakautumia na hatimaye wakapata goli mapema. Hicho ndio kilichowaponza sana Simba na hicho ndicho kilichowatoa Simba kwenye mchezo. Lakini Simba ile mechi alikuwa anaitaka, lakini pia kushinda angeweza kushinda. Tunaona kikosi ambacho alianza nacho Benchika alifanya makosa makubwa sana. Sawa kilikuwa ni kizuri, lakini makosa ambayo aliyafanya Benchika, tunaona alikuja kumuingiza kipindi cha pili Luis Jose Miquissone. Yani zimebakia dakika 5 anamuingiza Luis Jose Miquissone kweli. Na tunaona Miquissone baada ya kuingia kwenye kipindi cha pili kile alienda kuibadilisha mechi. Mara kidogo unaona kombola ametuma kombola ametuma shuti. Alienda kubadilisha mchezo kwa sababu yule anawajua vizuri Al Ahly amecheza nao.
Lakini kumbuka nao pia wanamfahamu vizuri sana Luis Jose Miquissone.
Ya, wanamfahamu vizuri, ndio maana nasema kwamba kocha Benchika alifanya makosa. Kama angemuingiza angalau kwenye dakika kama 75 hivi 80 ingekuwa vizuri sana, lakini alikuja kumuingiza baada ya dakika 5 alifanya makosa. Unaona alichoenda kufanya, alienda kubadilisha mchezo. Kwa hiyo kama angepata nafasi kubwa ya kutosha angeweza kutoa kitu. Anaenda kumwanzisha Saido. Saido amepata magoli mengi ya wazi, anashindwa kufunga zaidi, anaanguka tu. Unaona Saido alipata magoli mengi ya wazi alishindwa kuyatumia. Lakini tunaona lile goli ambalo lilifungwa dakika ya 4, goli ambalo Simba aliruhusu mapema. Tunaona Mohamed Hussein alizidiwa mbinu na mpinzani wake, hatimaye akampita. Baada ya kumpita tunaona akaenda na mpira ambapo tunaona mpinzani huyu alipiga naye mpira wa kibabe kwa kweli. Baada ya kupiga
Makosa alikuja kufanya Inonga eh?
Makosa aliyafanya kwanza Mohamed Hussein baada ya kupiga ya kufanya yale makosa tunaona baada ya yule mpinzani kupita na ule mpira akapiga, baada ya kupiga mpira ukaenda mpaka eneo la boksi. Bado golikipa Ayubu Lakred alijitahidi sana kutema ule mpira, lakini baada ya kutema tunaona makosa ambayo naye alikuja akafanya tena Inonga. Inonga naye akafanya makosa akaruhusu, hatimaye tunaona Al Ahly wakamepata goli mapema kabisa, dakika za usoni mapema kabisa Simba kama goli. Na baada ya kuruhusu goli tu Simba katoka katika mchezo, wenyewe walichanganyika kwa sababu walipoanza tunaona walianza kwa spidi, mashambulizi ya nguvu. Kiukweli mpaka Al Ahly walikubali mziki. Na
Okay, sawa, nikukatishe hapo. Before ya mechi ya dimbani kwa Mkapa, Presta alionekana ni mchezaji ambaye wengi walimbeza na kusema Simba awe naye makini sana, lakini tunaona Zimbwe aliweza kumdhibiti na kushindwa kupeta ndani ya dakika 90. Wewe hilo ulilionaje?
Zimbwe Junior ni mchezaji mzuri, lakini kingine pia kwa upande wa Percy Tau, siku hiyo hakuwa kimchezo zaidi. Hakuwa kimchezo. Yule ni mchezaji ambaye akipata nafasi kweli anaifanyia haki na yule
Sio alidhibitiwa na Zimbwe.
Sawa, alidhibitiwa lakini bado kiwango kilikuwepo. Tunaona hata Yanga shai kuwafunga yule. Yaani ukimpa nafasi ukijisahau kidogo mwenzako anakufumua, anakufunga. Kwa hiyo ukijisahau kidogo mwenzako hapotezi nafasi, anaifanyia haki. Lakini baada ya kuwa kidogo kwenye mchezo kama hakuwa vizuri kwenye upande wa mchezo, tunaona benchi kalimtoa akamweka benchi, hatimaye akafanya sabu. Kwa hiyo siku ile hakuwa kimchezo kiivo, hakuwa kimchezo sana. Yeah.
Okay, sawa. Al Ahly anapokutana na Simba Sports Club, mchezo huo unakuwa una pressure kubwa sana. Hivyo tukiangalia dimbani kwa Mkapa, baada ya muda mrefu Al Ahly kutoka na ushindi zaidi ya kupata sare au kudraw, hatimaye ametoka na goli moja. Hivyo unaona yale linaenda kumpelekea kwenda akiwa na confidence ya hali ya juu kwenye mchezo wa kesho.
Simba bado nafasi ya kushinda nayo tena kubwa tu, bado anayo nafasi ya kushinda, maana dakika 90 ni nyingi na mchezo mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Lakini kingine pia Simba yeye popote akicheza anakuwa na pressure sana, hasa Simba akicheza nyumbani utapenda. Simba akicheza nyumbani utapenda, huwa anacheza kwa confidence sana, na ukiangalia mashabiki wa Simba wanaipenda sana timu yao, wanajaa wanafurika sana kweli kweli kwenda kushuhudia wachezaji wao. Wanaipenda licha kwamba Simba bado haifanyi vizuri mpaka sasa hivi, lakini bado mashabiki zao hawajakata tamaa. Simba ikiwa inacheza mashabiki watafurika kweli kweli, wengine wanatokea mikoani wanakuja kuangalia timu yao ya Simba ambao wanaipenda. Kwa hiyo hata huko Misri siwezi kusema kwamba Simba atapoteza moja kwa moja, licha kwamba wengine wamekuwa wakisema kwamba Simba anaenda kushiriki tu lakini ashajitoa. Hapana. Simba nafasi bado ya kushinda anayo kubwa tu. Simba uwezo wa kushinda bado anao, ndio maana nikatanguliza kusema kwamba Simba ili ashinde inabidi afanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Aweke ulinzi wa kutosha katika eneo lake la goli, asiruhusu goli hata moja, lakini wakati huo ashambulie mashambulizi ya nguvu. Maana wale Al Ahly wakipelekwa moto wanaendeka kweli. Hata hapo walipelekwa moto akaendeka, sema tu ni makosa tu ya kuruhusu lile goli, lakini Al Ahly wakipelekwa moto wanakubali mziki na mziki wa Simba wanaujua. Kwa hiyo Simba nafasi bado anayo. Na kingine ambacho ningeomba kwa upande wa kocha Benchika, kama anatambua thamani ya Luis Jose Miquissone, basi angalau sawa ni mchezaji ambaye anapendeza ukimuingiza kipindi cha pili, angalau muingize kama kwenye dakika 70, dakika 70 75 ili akaenda kubadilisha mchezo. Lakini Simba inabidi apambane, ahakikisha anapata goli mapema angalau.
Binafsi mimi naiona nafasi ya Chasambi. Wewe unasemaje?
Bado mapema. Bado mapema, lakini dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua.
Chasambi, lakini wewe huoni kama akiingia hapa anaweza kuweka, kwa sababu ni bado mchezaji mchanga, kijana, damu inachemka kama Jose Luis Miquissone?
Ndiyo, na yule naye akipata nafasi huwa anaifanyia haki. Akipata nafasi huwa anaitendea haki. Lakini siwezi kutabiri mapema kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa huku, huko sio ligi huku, nakumbuka. Huko sio ligi, huku ni klabu bingwa. Kwa hiyo huko nakutana mtata, watata zaidi ya
Hivyo wewe bado unawapa nafasi kikosi kile kilichocheza dimbani kwa Mkapa, kwa maana hiyo.
kikosi kama kile pale, kama kikienda kwanza kama kilivyo, bado nakipa nafasi kubwa sana kuweza kushinda. Lakini kama kawaida kocha Benchika asifanye makosa sana kumuingiza Luis Jose Miquissone katika dakika za mwisho sana. Angalau kwenye dakika 70, 75 bado nafasi kubwa kabisa kwa Simba ya kushinda bado ipo. Wala Simba wasikatie tamaa, wasiibeze, sijikisa jina la mashabiki. Hapana, Simba ni timu ambayo inafanya vizuri. Simba ina uzoefu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Imekuwa ikishiriki mara nyingi licha kwamba imekuwa ikishiriki katika hatua ya robo finali, lakini Simba wana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mimi naiona Simba kabisa hiyo hapo, ilikuwa watajipanga wakicheza kama wanavyochezaga siku zote, alama tatu wanazichukua vizuri kabisa.
E bwana Samu, mimi binafsi naona mpaka sasa kwa mechi ambao wamecheza dimbani hapo Benjamin Mkapa, Simba naona bado kuna pengo la Moses Phiri na Baleke, ambapo kwa sasa naweza kusema hawana striker. Na ukiangalia kocha alikuwa amechezesha kikosi no striker.
Ya hasa pengo lipo kwenye upande wa Baleke, ukiachana na Phiri, hasa kwa Baleke kuna pengo kubwa sana. Ukiangalia pasi ambayo assist ambayo Mwamba Lusaka Chama alitengeneza akampasia nani, akampasia Kibu Dennis. Kibu Dennis alishindwa kuwa na utulivu, ambapo tunaona mpira ule aliupiga na ukaenda juu. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ya wazi sana kwa Kibu Dennis pale angeweza kufunga goli, lakini yeye alishindwa kufunga. Lakini kama Baleke umpe pasi kama ile, hakulazi, hakucheleweshi, pale pale anakunyonga, anakufunga yani Baleke. Ile ndio mpira wa Baleke ambao alikuwa akifunga sana kwenye upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kuna pengo kubwa sana ukichukua Phiri ukamchukua Baleke, hasa kwa Baleke ndio kuna pengo kubwa sana katika nafasi yake.
Kuna watu walikuwa wanasema bwana Baleke ni kama Mugalu tu.
Baleke ni mtu, Baleke ni bonge la mtu. Kama unakumbuka katika mashindano yale ya ambayo yalifanyika kule Zanzibar. Mashindano yale, unaona goli ambalo lilifunga lile Ni goli moja
Iliwaokoa kuingia, ilikuwa ni robo finali
ya kitu kama hicho. Ilikuwa ni mechi ngumu sana. Alifunga goli moja ya Mlandege.
dhidi ya Mlandege.
Alifunga goli moja
No, Mlandege alicheza naye finali. Yes. Tuendelee.
ya, lakini goli lile ambalo alifunga ni goli moja hatari sana ambalo hata kocha mwenyewe hakuamini yani. Kwa hiyo Baleke alikuwa na umuhimu mkubwa sana katika upande wa klabu ya Simba. Simba kwa chana Baleke kuna pengo kubwa sana mpaka sasa hivi. Tunaona wachezaji ambao wamewasajili kina Weba Kalisa, kina Paumali Jobe, sawa najua, lakini Baleke alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba. Alikuwa anabeba sana. Baleke ni mchezaji wa kiwango kikubwa na magoli yake hasa ni yale maeneo ya box box. Ukimpa nafasi hakulazi, hakucheleweshi, lazima akuonyeshe, akufunge Baleke.
Mpaka sasa kikosi chake cha mashindano ya klabu bingwa, kocha Benchika bado hajaamini sajili mpya za dirisha dogo,
Katika usajili wa dirisha jipya, usajili ambao Simba leo bado kidogo,
au bado hajaona hakuna ambaye anaweza kwenda kuleta madhara labda kwa timu pinzani?
bado kiukweli Simba katika usajili ambao ameufanya bado sana. Simba anahitaji kufanya usajili mwingine wa nguvu. Usajili Simba katika usajili wake bado sana, inabidi afanye usajili mwingine katika dirisha lingine kubwa ambalo linakuja, afanye usajili mwingine.
Pengine Simba Sports Club kiwanja kile pale Misri Cairo ni mara ya pili sasa msimu huu toka wameanza, Simba wanaenda kutua pale dhidi ya Al Ahly. Unafikiri nani zaidi, Al Ahly au Simba? Yupi ataenda kutoboa pale, au bado unawapa 50 kwa 50 mpaka sasa, ingawa Simba tayari ashapoteza mchezo nyumbani?
Bado ni mapema kutabiri sana kama unavyosema, lakini Simba ana uzoefu mkubwa sana wa mashindano haya, klabu bingwa ameshiriki sana, licha kwamba amekuwa akiisha katika hatua robo finali, lakini bado Simba ana uzoefu mkubwa. Lakini kingine Simba na Al Ahly, Simba bado nafasi ya kushinda nayo kwa sababu anawajua vizuri Al Ahly, anawajua vizuri Simba. Kwa Simba nafasi ya kushinda bado ipo. Dakika 90 ni nyingi mno, asikwambie mtu. Uwezo kaniambia kwamba Al Ahly atakuwa anawazuia Simba tu asipite, ni uongo. Natamani kikosi ambacho ataanza nacho Benchika aanze na kikosi cha moto kweli kweli. Aanze na kikosi kianza na spidi kama kilivyoanza hapo kwa Mkapa. Lakini Simba hakikisha anaweka ulinzi wa kutosha na wakati huo akiwa anashambulia. Lakini alama tatu Simba namuona kabisa akiwa atajipanga na kuwa na utulivu wa hali ya juu anaweza akazipata alama tatu. Al Ahly wanafungika vizuri tu. Uwezo kumchukua Al Ahly ukamlinganisha na Mamelodi, hawaendani kabisa. Al Ahly ni timu ambayo inaweza kafungika vizuri tu. Unachohitaji kufanya sasa hivi ni kuwa na utulivu wa hali ya juu, lakini afanye hicho kinachompeleka uwanjani, ajitume, ashambulie, lakini pia aweke ulinzi wa kutosha katika eneo lao la goli.
Labda Simba anaonekana anaenda akiwa amepania mechi. Kocha Benchika akasema yeye kwamba mechi hii anaenda kucheza kama fainali.
Ya, kwa sababu Simba hawana cha kupoteza kama nilivyosema, Simba hawana cha kupoteza. Kwa hiyo wao wanachoenda kufanya ni kushambulia mwanzo mwisho, ulinzi wa kutosha na kushambulia. Hawataki kupoteza muda kwa sababu washapoteza nyumbani, sawa, wamekubali. Hasa huku ugenini hawataki kupoteza. Wao watakachokifanya muda wote ni kwenda kushambulia tu, yani mashambulizi ni mwanzo mwisho, ni mwendo wa kupelekewa moto kweli kweli. Ukiangalia Al Ahly timu yao tuseme kama ina wazee fulani hivi, kuna wachezaji mle viwango vyao vimeenda sana, umri umeenda, age imeenda. Kwa hiyo ikiwa Simba atawapelekea moto wa nguvu, naona magoli kabisa yapo. Yapo kabisa, ikiwa Banani Kiba kitulia, ikiwa na utulivu, Chama kama unavyomjua mzee wa kupiga sambusa za hapa na pale, nikupe nikupe. Naona Simba anaweza kaenda kapindua meza. Wa Simba wamekatia tamaa, lakini Simba bado nafasi kubwa kabisa kwenda kuipindua meza. Simba anayo nafasi kubwa licha kwamba hana mashabiki kwa Yanga, lakini Simba nafasi anayo.
Mpaka sasa kuna mashabiki 200 na kitu Ahmed Ally washajitokeza sawa wakazi wa kule.
Ya Simba
Ukiachana na waliojitoa zao kutoka huku Tanzania.
ina mashabiki wengi. Simba ni timu ambayo ni kubwa sana barani Afrika, lakini pia ina mashabiki wengi ambao wanaipenda sana. Kwa hiyo Simba mimi naona kabisa Simba bado ana nafasi kubwa ya kuchukua alama tatu mbele ya mabingwa hawa watetezi Al Ahly. Na kingine Simba anawajua vizuri. Kwa hiyo Simba uwezo wa kuchukua alama tatu wanao na uona kabisa wapo. Simba anachohitaji tu ni kwenda kuwa na utulivu, lakini Simba uwezo wa kuchukua alama tatu wanao kwa sababu Simba hawaogopi Al Ahly, amecheza nao sana na anawajua vizuri. Kwa hiyo kama Simba anaenda kushambulia, hataki kupoteza, ni kwenda kutafuta tu ushindi. Kwa hiyo usishangae Simba anarudi na alama tatu. Yote yanawezekana.
Miujiza hiyo anasema umeona mbali.
Ya, kwa sababu kuna mwamba wa Lusaka, mzee wa kutengeneza assist, mzee wa kutengeneza magoli, furaha ya mashabiki wa Simba yupo. Chama hana majeraha wala nini, yupo kama kawaida, furaha ya mashabiki wa Simba.
Samu unawaza mbali sana. Kweli Simba atarudi na pointi 3?
Simba anaweza kuchukua alama tatu. Kikubwa tu mashabiki Na Watanzania wote waendelee kuiombea tu dua Simba ishinde, kwa sababu Simba akishinda Tanzania imeshinda, vile vile Yanga akishinda Tanzania imeshinda. Kwa hiyo hamna haja ya kuweka ule upinzani kwamba mimi nashabikia Yanga, mimi nashabikia Simba. Hapana, hapa ni kuweka uzalendo, kwa sababu hizi ni timu za kimataifa na zinaposhinda zinawakilisha nchi ya Tanzania inazidi kufahamika katika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo Simba akishinda Tanzania imeshinda, vile vile Yanga akishinda Tanzania imeshinda. Kwa hiyo cha muhimu ni kuendelea kuzisalia, kuziombea dua ili zifanye vizuri.
Ehe, Samu, unadhani kocha Benchika mahali gani aboreshe zaidi ili kuweza kupata matokeo ya mapema kabisa, sio dakika za jioni, maana dakika za jioni huwa zinaumiza wengi.
Nani kwa upande wa Kibu, Kibu ni mzuri. Kibu lakini anahitaji utulivu. Kibu kama mechi imemkataa imemkataa na anacheza vibaya. Lakini Kibu ni bonge la mchezaji na akipata nafasi anaitumia. Lakini kwa Saido, Saido ni mchezaji mzuri, huwa anaforce ushindi, lakini sasa hivi mambo kama yanakuwa magumu sana. Akipata nafasi za waza anaanguka tu.
Akili inataka, mwili hautaki.
Ya, akili nataka mwili hautaki. Sijui ndio umri tunaweza tukasema hivyo. Lakini kama kocha akifanya sabu hapo, kama itawezekana inabidi kikosi chake kikipanga vizuri, asimwanzishe Saido, au hata kitokea akimwanzisha basi amchezeshe kwa muda mfupi, angalau kwenye dakika 50 kabla hajafika hata 60 amtoe afanye sabu, au dakika 60 hivi amtoe. Maana jituma kweli, ana bidii, ana force, anatoa assist, lakini inabidi asicheze muda mrefu, asicheze dakika zote 90, angalau kwenye 50 huko 55 60 amtoe afanye sabu, hivyo inawezekana. Lakini kwa Kibu, Kibu yuko vizuri, Saido pia yuko vizuri, sema ndio hivyo, asimchezeshe muda mrefu. Akili nataka, mwili hautaki.
Okay, sawa. E bwana, sisi tulikuwa tunakuwakilishia hapa michezo kutoka madimba mawili tofauti. Tulikuwa South Africa pale kwa Madiba ambao mtanange Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia tulikupeleka kule Misri katika viwanja vile pale Cairo, ambaye ataenda kukiwasha hapo kesho ni Al Ahly ya Simba Sports Club. Lakini pia tupo chini ya udhamini wa Sapphire Gin. Sapphire Gin ni kinywaji chenye ubora zaidi ambacho kimethibitishwa kwa viwango vizuri kabisa TBS. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Samio TV tunapatikana katika mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram tunatumia jina la Samio_tz, lakini pia YouTube tunatumia jina la Samio Love TV. Mimi ni Cosma Constantino, lakini mwenzangu anaitwa Official Sam.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.